Karibu mpendwa mtazamaji wa Heri, karibu tuangazie sikukuu ya Krismasi na chimbuko lake. Historia ya Krismasi. Kwa kupitia asili sikukuu ya Krismasi na sikukuu zingine za kidini, Waadventista waliziepuka kwa kuamini kuwa ziko kinyume na msimamo wa Yesu Kristo. Kutokana na mtazamo wao, Waadventista wanaamini wazi kuwa Krismasi haitokani na fundisho la Biblia, bali mapokeo ya wanadamu ambayo yaliingizwa ndani ya kanisa la Kikristo. Na mpendwa mtazamaji wa Heri, fuatana nami sasa kwa kina katika kuchunguza ukweli huu wa tarehe 25 ya Disemba ndani ya Ukristo. Leo hii kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 kila mwaka, iliyoanzishwa na kanisa la Roman Katoliki. Lakini je, ni kweli kuwa Yesu Kristo alizaliwa tarehe hiyo au sikukuu hii inawakilisha kitu kingine? Twende moja kwa moja kule Babeli. Kule Babeli kulikuwa na mungu aitwaye Tamuzi ambaye aliabudiwa katika mfumo wa mtoto. Alizaliwa kila tarehe 25 ya Desemba. Mungu huyu aliwakilisha kuzaliwa kwa jua. Kama mataifa ya kipagani walivyofanya, mungu mtoto huyu aliitwa Baali ama Belisi, yani bwana wa mti wa msonobari. Neno la Kibabeli yule humaanisha mtoto mchanga. Waingereza wa kale waliita tarehe 25 Desemba kuwa ni siku ya Yule Day. Wote wa Misri na Persia walikuwa na desturi ya kuadhimisha miungu yao tarehe 25 ya Disemba. Majina mengine aliyotumia kuita mungu jua kama mtoto ni pamoja na Mithra, Horus, Dias, Jupiter, Plutus, Ninus, Osiris, Dionysus, Bukachas, Aichas, Aidonis, Atis na kadhalika. Elimu ya visasili vinavyohusiana na ibada za watoto ni uakisiaji wa desturi za kale za Babeli. Hakuna sababu ya msingi kuipatia jina Yule Day iitwayo Krismasi kuwa ni siku kuu ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama Yesu wa Kristo. Kama hili neno linavyotumika kwa Wakaldayo na Wababeli kumaanisha mtoto au mtoto mchanga, wanakuwa kimrejelea Tamuzi. Uhusisho wa miungu jua ambayo alikuwa akizaliwa wakati wa majira baridi, ambapo jua huwa kaskazini kabisa, winter solstice. Tarehe 25 Desemba huwa ni siku ya kuzaliwa kwa Tamuzi, yani mungu jua. Inaitwa Yule Day, yani Christmas Day, baada ya kurisishwa kutoka kwa Waingereza wa kale waitwao Anglo-Saxons. Karne nyingi kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, siku hii ya tarehe 25 Desemba iliadhimishwa kama siku ya kuzaliwa kwa mungu jua duniani pote. Kwa Wababeli aliitwa Tamuzi, Persia aliitwa Mithra, Misri aliitwa Horasi, Uyunani aliitwa Dionysus na Skandinavia aliitwa Baldel na kadhalika. Ibada ya kuabudu jua ilitolewa tamko rasmi katika dola ya Kiroma yapata mnamo mwaka wa 270, na maadhimisho ya Desemba 25 ikawa siku ya kuzaliwa kwake, nayo iliyosheheni michezo na sherehe kubwa sana. Wakristo wa awali hawakuitunza siku hii ya sherehe ya kipagani hadi kufikia katikati ya karne ya 4. Lakini kadiri siku zinavyosonga, ilipofikia katikati ya karne ya 4 ndipo kwa mara ya kwanza iliazimishwa kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo huko Roma. Kama kuiga kwa ibada za miungu ya kipagani ndani ya Ukristo, sikukuu hizi zilidumishwa kivitendo na kimaana, japo kwa kiasi kidogo maana yake ilibadilishwa. Ukweli ni kwamba njia sahihi ya kutuweka salama na kuondokana na mitego ya wanadamu ni kuchunguza chanzo na asili yake. Usalama wetu ni kujua chanzo cha kila kitu ambacho tunakifanya katika ibada zetu za kila siku, huku tukiwa tumeacha mila na desturi zetu, tukikimbilia mila na desturi za watu wengine. Usikose mwendelezo wa makala hii ya Christmas ndani ya chaneli yako bora ya Heri. Nitakwambia ukweli wote.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.